Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa na bado hujabonyeza neno subscribe, basi hapo chini kuna neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo, lakini pia usiache kutani on alama notification kusudi uweze kuwa unapata taarifa zetu kila siku kupitia kipindi cha Clouds Leo Tena ambacho kilikuwa kimemwalika rais wa Yanga Hersi Said ambaye ameweza kuzungumza mengi juu ya kikosi na timu yake kuelekea michuano hii ya kombe la shirikisho, lakini pia NBC Premier League na malengo pamoja na mafanikio ambayo mpaka sasa ameweza kuyapata kwenye uongozi wake kuelekea timu ya Yanga ambayo imeweza kupata usajili wa kutosha, lakini pia hifadhi pamoja na endorsement nyingi ndani ya kikosi cha Yanga kupitia uongozi wake ambao ameweza kutumikia. Hersi Said amezungumza na kusema kwamba anashukuru Mungu na kujivunia, lakini pia swala zima la Feisal Salum Feitoto amelipokea kama mzazi, ukiachana na kama kiongozi au rais wa klabu ya Yanga, akaliona kwamba ni kitu ambacho ni ulaghai ambao umefanyika baina ya Feisal Salum Feitoto na klabu ya Yanga. Amezungumza na kusema kwamba licha ya kuwa mkataba wa Feisal Salum Feitoto unaonyesha kwamba Feisal Salum ni mchezaji wetu mpaka mwaka 24 na yupo tayari, sisi tupo tayari kumpokea kama akirudi kwa mikono miwili, kwa maana ni mchezaji wetu na ni kama mtoto wetu ambaye tunamchukulia kama mtoto tunapokuja upande wa mzazi. Amefanya mambo makubwa katika klabu yetu, hivyo hatuwezi kusahau kwa haraka haraka kitu ambacho amekifanya. Amezungumza na kusema kwamba marekebisho ya mkataba kama walivyohitaji yanaelekea mwisho, kwa maana wapo tayari kufanya marekebisho ya mkataba wa Feisal Salum Feitoto pamoja na klabu hii ya Yanga kusudi aweze kurejea na majukumu yake yaweze kuendelea ndani ya kikosi hichi cha Yanga. Feisal Salum Feitoto ikumbukwe ametaka kuvunja mkataba au alihitaji kuvunja mkataba na klabu ya Yanga pale tu dirisha dogo lilipoweza kufunguliwa msimu huu, na aliweza kuandika barua ya wazi kabisa kusema kwamba yeye na Yanga basi kwa heri, lakini pia aliweza kurudisha fedha ndani ya akaunti ya klabu ya Yanga, lakini bado waliweza kurudisha hizo fedha kwenye akaunti ya Feisal Salum Feitoto. Na kamati ya maadili ya wachezaji katika nchi yetu ya Tanzania waliweza kuingilia kati swala hili na kufuatilia mikataba. Wanasheria pande zote mbili waliweza kukaa na hatima ya mwisho iliweza kuonesha Feisal Salum Feitoto bado ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga mpaka mwaka 24, hivyo inamhitaji yeye arudi kambini kwa ajili ya maendeleo au kwa ajili ya majukumu yake kama mchezaji wa klabu ya Yanga, licha ya kuwa mpaka sasa bado ni sintofahamu kwa mchezaji huyu kutokuwepo kambini, kwa maana mpaka sasa bado yupo nje ya kambi, licha ya kuwa wanasema kwamba na kocha mkuu Profesa Nasri Nabi aliweza kuchukua muda wake kumpigia Feisal Salum Feitoto na kuongea naye ndani ya dakika 45 na kumweleza namna gani wanamhitaji arudi katika kikosi, kwa maana ukiachana na kama kocha bali ni kama mzazi anaumia kuona mtoto wake anapokuwa nje ya familia bila sababu yoyote ya msingi, kitu kinachosababisha kupoteza umaridadi wake na ufundi ambao alikuwepo nao kila siku. Akamtolea mfano akasema sasa hivi Feisal Salum Feitoto angekuwa anashiriki na sisi kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho, huenda timu kubwa zingeweza kumuona na zingemfungulia soko la kimataifa kama alivyokuwa akihitaji, lakini sasa yupo nje ya kikosi. Nani ataweza kuona uwezo wa Feisal Salum Feitoto? Lakini pia kuwa nje ya kikosi anapoteza challenge nyingi za uwanja, huenda akashuka katika kiwango chake kama ilivyokuwa mwanzo alipokuwa akipata challenge na mechi nyingi za ushindani kwenye michuano ya mbalimbali ambayo Yanga walikuwa wakishiriki. Amezungumza na kusema kwamba wanahitaji Feisal Salum Feitoto aweze kurejea ndani ya kikosi hiki, kwa maana yeye bado ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga na wanahitaji wamuone tena akirejea na kufanya majukumu yake ambayo yamekuwa kama kawaida anayafanya. Zimekuwa taarifa nyingi zikienea, lakini rais ameweza kuclarify au ameweza kutoa ufafanuzi mzuri zaidi juu ya Feisal Salum Feitoto na aweza kumnukuu kama alivyosema, mkataba ni ishu ya taasisi, haihusiani na ishu binafsi kama rais au kiongozi yeyote mwingine. Matakwa ya mkataba yanamhitaji Feisal Salum Feitoto awepo kwenye klabu, au mimi namtaka au simtaki. Kwa hiyo Feisal ana mkataba, anatakiwa arudi. Inapokuja issue binafsi, sisi kama viongozi ni wazazi pia. Hawa wachezaji mnaowaona kila siku pale, sio kwamba hawatukosei, wanatukosea kila siku, lakini unachukulia kama watoto na mzazi. Kile ambacho unahitaji kumueleza unataka naye unamuelekeza mbele. Feisal ni mchezaji wetu, kijana wetu. Kuna watu wanaongeza chumvi huko kwenye mitandao, hicho kwetu sio kitu muhimu. Tuna mkataba na Feisal hadi 2024, ataendelea kuwa mchezaji wetu mpaka mwaka huo utakapoweza kutamatika. Feisal akirudi tutampokea kwa mikono miwili, tutamsupport na ataendelea na majukumu yake kama kawaida kulingana na mahitaji ya kikosi chetu ndani ya club. Kitendo cha mtu kumlaghai mchezaji au Feisal Salum kama kuna kitu ambacho kimefanyika ni kati ya vitu vya ovu vimewahi kufanyika hapa nchini. Kuna taratibu zinaweza kufanyika Na mchezaji akaenda kwenye klabu nyingine, lakini mtu anapita anamlaghai mchezaji, hakuna binadamu anaweza kukwepa huo mtego. Simlaumu Feisal, na kama kuna mtu wa hivyo anatakiwa apigwe vita. Hiyo ni adui wa maendeleo na mchezaji na maendeleo ya mpira kiujumla. Hii ni kauli ambayo rais wa klabu ya Yanga aliweza kuzungumza na kuelezea juu ya msakata zima la Feisal Salum Feitoto. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, basi kwa moyo mkunjufu na mnyenyekevu tunakuomba usiache kubonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa ya Arena Sport, basi tunakuomba usiache kubonyeza neno subscribe, lakini usiache kulike na kuweka comment katika chaneli hii kusudi taarifa yako tuweze kuipitia kila siku. Utakuwa nami kila siku katika mazungumzo haya ya uchambuzi wa michezo mwanzo mpaka mwisho. Ngoswe Brand, until next time, bye bye. Tena sina la ziada mpaka muda mwingine tena, asanteni sana.